Crazy Rocket now available on PMBet.
Mambo ndo kama hivyo unavyoweza kuyaona mfuatiliaji wetu wa PMTV. Leo ndo leo, anayekuambia kesho anakudanganya. Wenyewe wanakuambia leo ndo leo, kivumbi na jasho. Tutakiona leo ni siku ya mwananchi, ni wiki ya mwananchi. Leo wanatamba Young Africa siku hii leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuja kutuonyesha yale yote ambayo wametuandalia katika msimu huo ujao. Kipi ambacho kikubwa kiendacho? Je, kipi ambacho Yanga leo ametuandalia kutuonesha? Mimi naangalia maandalizi tu kwa mwanzo, nikiangalia naona watu wametaradadi, watu wamefurika kinoma noma kuja kushuhudia leo timu yao inataka nini, inafanya nini, kipi ambacho kimeweza kuwaandalia kama mashabiki, lakini pia kama wapenzi wa soka wa Yanga Africa. Mimi naitwa Kaina, leo niko maridhawa kabisa kuja kukuletea zile habari zote na taarifa ambazo zinaweza kujiri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni muda mchache tu kuanzia sasa tutaanza kusogezea zile taarifa zote ambazo zinajiri hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Exclusive interview pamoja na viongozi, exclusive interview na mashabiki, maandalizi yao, mapokezi yao kwa timu tayari yametangazwa makubwa, wachezaji wakubwa, lakini zile tetesi ambazo bado zinazidi kuendelea ama kukosekana kwa wachezaji katika timu yao, kipi ambacho kitaenda kujiri? Salia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Usiache kusubscribe na kutafuatilia PMTV. Baki nasi bana, kama nilivyoweza kukujuza, haya ni maandalizi tu na hali ilivyo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Watu ni wengi kweli kweli, na nikiangalia leo hapa ni njano na kijani, lakini yapi ambayo wananchi wanayatarajia? Mimi kikubwa ambacho naenda kukifuata huku ni hiki. Bana, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Punguzie kidogo sauti na kitu nataka nitete na wewe. Mambo vipi?
Poa, uko poa?
Uko poa?
Uko sawa.
Bana, nipo kule na kushuhudia nikasema kweli yule mwananchi.
Ndio.
Tumekuja kwa ajili ya mwananchi, tumekuja kwa ajili ya kufanya kazi.
Yote kwa pamoja tumekuja kwa ajili ya sikukuu ya mwananchi, siku yetu leo, na pia tumekuja kuja kwenye furaha binafsi.
Sasa mimi nikipanda hapa na mimi nitaonekana yule yule.
Sasa wewe si Mtanzania, si mwananchi? Mtanzania mwananchi? Ndio,
Staili hii unajua utakuwa upate wateja wale wale wengine wale hawa.
Mimi binafsi yoyote anayekuja ni halali yangu. Sawa, kwanza mimi sipo kwa ajili ya kibiashara kupakia abiria. Mimi nimekuja kwenye sikukuu. Alafu chengine, wewe si Mtanzania, raia wa wapi?
Kuna wale wengine wale.
Sawa, ngoja ili uwe raia, ili uwe vigezo gani? Sio mwananchi. Si mwananchi, si Mtanzania.
Hadi yeye mwananchi.
Yaani yeyote yule aliyekuwa kwenye ardhi za Tanzania ni mwananchi wa Tanzania. Hivyo yani.
Wana leo mambo ni makubwa, tayari makubwa mmeshaweza kuyaona na kuona mapema umeweza kufika. Makamba kamba ni mengi, uliwaza nini kwanza? Tuanzie hapo.
Labda tuwaambie leo nilipokea simu kutoka kwa nani, kwa huyu, kwa Arafati.
Arafati.
Yaani labda tuwaambie mwaka huu watu wapi nafasi, kashasema Arafati. Alikamwe katuruhusu tuimbe hata kama wataki sei leo kivumbi na jasho leo litakufa jitu sei hea leo basi.
Hebu nirudie hapo mwanzo mimi kama
Pongezi kwa injinia kutuletea umoto, Aziz Ki kiboko, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Si tunashukuru Mungu tunaishi kwenye ndoto, huyu siku duni moto, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Na tulizunguka hatukuona wa kutufunga, labda ije mahakama itupangie kalenda, so amemchukua Fei, lengo lao si hivyo yani, hivyo kidogo kidogo.
Bana, huu ujumbe mzito akasema Aziz Ki yeye na wao mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho, mwanzo mwisho.
Hapo hapo na Mayele.
Mayele sawa ataenda, tunajua ataenda, lakini swala Mtetemo ni swala la kitaifa. Mayele amekuja kutuachia urithi wa Mtetemo. Yote akishinda Mzize, akishinda Skudu, Mtetemo swala la kitaifa.
Pale pale.
Pale pale, yani Mtetemo ni swala la kitaifa, tunamuenzi kama wewe mwenzi huu nani huku na huku wapi huku? Yaani sijui kwa jina, Ni nani Mayele? Mayele ameenda timu ambayo sifahamu, lakini ameenda Misri. Hivyo yani ameenda Misri, lakini timu ambayo anaenda sifahamu.
Bwana, mimi nilikuwa nazungumza na huyu dereva wa bodaboda ambaye yupo tayari katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kama unavyoweza kuona makamba kamba ni mengi sana Young Africa, lakini yeye mwenyewe amependeza, ni kijani na njano tu siku hii ya leo. Endelea kusalia nasi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea hapa.
Crazy Rocket now available on PMBet.